Kitu gani ambacho wewe umekikubali zaidi kutoka kwa Harmonize wakati anafanya hii show?
Harmonize ana perform vizuri, anaongea na mashabiki, anawasikiliza mashabiki zake, anajua shabiki zake wanataka afanye nini, na shabiki akiamua Konde fanya hivi, yani anafanya vizuri kabisa, ana perform vizuri, ni kipenzi cha watu. Harmonize naye ni king kwenye show kabisa, nimekubali sana. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na mambo vipi?
Fresh fresh, niambie.
Fresh kabisa. Mbona kila mmoja anakuita Mondi?
Kila mtu ana mtazamo wake. Anajua jinsi anavyotazama. Wengine wananiita Techno, unajua, ila wengi wananifananisha na Mondi sana. Yeah.
Kwa nini nimekuja hapa kwenye show ya Harmonize wakati watu wanajua Harmonize na Mondi huenda mambo hayako poa?
Yes, unajua mziki, yani mziki haitakiwi eti uangalie huyu na huyu mambo haiko sawa usimsupportie. Yani mimi napenda mziki kwa jumla. Yani Harmonize nampenda, Mondi nampenda. Sio kusema eti Harmonize kaondoka WCB ndio siwezi kumsupport. Wasanii wote na wasanii wengi wanaofanya vizuri, mimi nawapenda, huwa nawasupport sana. Yeah, ndio.
Kitu gani ambacho kwako wewe umekipenda kwa kile ambacho kimefanywa na Harmonize?
Leo nimependa performance ya Harmonize, nimependa jinsi alivyojipanga kabisa, nimependa wasanii ambao amealika, amefanya vizuri sana hadi nimejisikia kufurahi kabisa. Yaani ameamsha dude.
Umeona ile tuzo ambayo Harmonize ameweza kupatiwa?
Tuzo sijaona tuzo. Yes.
Kuna tuzo fulani hivi ambayo ameweza kupewa. Kama hujaiona okay, lakini niambie ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe umekipenda leo kwenye hii exclusive interview ambayo naifanya na wewe kwa kile ambacho Harmonize amekifanya.
Naweza nikashukuru HBTV kwa sababu HBTV inaendelea kufuatilia music sana, yani HBTV inaendelea kusupport muziki sana, na nimependa sana show ambayo Harmonize amefanya, na akiandaa show sehemu nyingine mi nitakuwepo kabisa. Bila hata Harmonize, hata wengine wasanii wakifanya show mi natakiwa niwepo, kwa sababu mi natafuta connection ya watu ambao watanisaidia. Yani muziki wangu umetokea mbali, umetokea Kongo, yani nataji nami niwe na watu ambao watanisikiliza. Ndio maana sometimes huwa najichanganya kwenye show fulani fulani, tamasha fulani fulani, ili niweze nikapata labda connection ambayo inaweza nikanisaidia nami nitoke. Ndio.
Iwapo kama Harmonize atakuchukua, na wewe tunafahamu ni moja kati ya watu ambao unamkubali zaidi Diamond Platnumz, ni kitu gani ambacho wewe utakiamua kwenye hilo?
Harmonize akinichukua, yani inaweza kuwa kawa kitu kizuri, kwa sababu anaweza akanisafishia nyota yangu, ndoto yangu ambayo nilikuwa natarajia ing'ae, yani hapo inaweza ikang'aa rahisi. Harmonize kinichukua ni fresh sana, kwa sababu naye ni kati ya wasanii ambao nawapenda sana Bongo Flava. Ni msanii ambaye anafanya vizuri, amefight sana, amefight miaka 5, yani amepambana sana, leo amekuwa mtu mkubwa. Akinichukua nikifunga mkataba na Konde Gang, yani inaweza kuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu inaweza kunitoa fasi moja na kunipeleka sehemu nyingine. Haya.
Okay, kitu gani ambacho wewe umekikubali zaidi kutoka kwa Harmonize wakati anafanya hii show?
Harmonize ana perform vizuri, anaongea na mashabiki, anawasikiliza mashabiki zake, anajua shabiki zake wanataka afanye nini, na shabiki akiamua Konde fanya hivi, yani anafanya vizuri kabisa, ana perform vizuri, ni kipenzi cha watu. Harmonize naye ni king kwenye show kabisa, nimekubali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.